Sana. Yalikuwa anasemaje darasa zuri? Kwa tunazungumzia nini? Uzima wa milele. Akasema kisha nikaona mbingu mpya na nini? Na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Tulisema kwamba baada ya maisha haya mwanadamu ataondoka katika ulimwengu wa damu na nyama na ataishi katika ulimwengu mwingine wa roho. Na tulisema mtu kama alikufa katika dhambi huwa anapelekwa moja kwa moja kuzimu, akusubiria hukumu ya milele. Anapelekwa kuzimu, anawekwa lock up ya milele kuzimu, na kule kuna mateso. Aidha amelogwa, ameuawa na wachawi, anafichwa kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama, anafichwa kuzimu. Tulisema kule kuzimu kuna barabara, kuna viwanda, kuna njia, kuna maisha ya kuzimu, ila katika ulimwengu wa roho giza. Wanaotoka duniani ambao ni bado wanadamu, ni mawakala wa shetani, maajenti hawa, wana uwezo wa kwenda kuzimu sababu wako two in one, bado wana ulimwengu wa damu na nyama na wana ulimwengu wa roho giza. Kwa hiyo wanaweza wakaenda kule wakaona watu jinsi wanavyoteswa, ambao wamekufa totally, ambao walishakufa wamezikwa kwenye makaburi. Niliwashuhudia namna ambavyo tulivyojifunza kwa habari ya kufahamu ulimwengu wa roho giza, namna ambavyo niliwaletea taarifa nikamwambia, baada ya kujifunza ile somo, Roho Mtakatifu akanipitisha akanionyesha watu waliokuwa wamekufa, wamebebwa kwenye majeneza, wanakimbizwa, wanateswa. Mtu amekufa lakini bado anakatakatwa na mapanga. Tena mtu mwingine kwa ni mjomba wake, anasema wewe mjomba wangu ulinitesa sana, leo nimekumaliza. Amelibeba jeneza lake kama kwenye toroli la wasema nini ile toroli ndogo lile, wameweka ile jeneza, yule mama yule dada anakimbia kweli, jeneza likapasuka, ule mwili ukatoka nje. Mimi naangalia, akachukua kisu kipanga akaanza kumcharanga mtu aliyekufa. Ana hasira, mwili wake umeshakufa, lakini roho yake inateseka, anautesa mwili, anaanza kuteswa ule maisha kwamba uliniiga sana mjomba, hukunisaidia, huko unajifanya una uwezo, sasa mimi ni mchawi, nimekuweza. Anaongea na kilichokufa. Nikaona ukatili unaofanyika, nikaona watoto wachanga wamebebwa, wamening'inizwa, wamekufa, wanakatwakatwa vipande, wanakata shingo, wanakata miguu, yaani kila ukatili wa ajabu kuzimu. Nikamwambia Yesu, nasema na imani, nasema angalia, hili ndio somo kwa nafundisha, nataka nikuonyeshe. Ona barabara zao, ona njia zao, mahali pa majumba ya mziki wanacheza mziki wa kipepo, wanafanya kila aina ya uchafu. Kwa kila maeneo wana eneo lao, wanapata cheni zao, wanakunywa pombe, wanakunywa pombe kweli kweli. Kwa hiyo kuna sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisema lazima tuufahamu ulimwengu wa roho giza na jinsi ambavyo shetani anafanya kazi. Wapendwa, ulimwengu wa roho giza umebeba siri kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwambia Bwana Yesu, natamani unionyeshe ulimwengu wa roho wa damu ya Yesu na ulimwengu wa roho giza, ili kusudi ujisimamie sawasawa, usiwe tu msikilizaji wa neno na kuondoka kama ulivyo. Ukiona kwa macho yako utachezewa na wala utacheza, maana unaona nguvu ya Mungu jinsi inavyokutetea na jinsi ambavyo ulimwengu wa roho giza upo na unavyotesa maisha ya watu. Lakini siku ya leo, somo la leo nasema hivi: kufuta nyuso ambazo zimepakwa uchafu na adui. Kufuta nyuso ambazo zimepakwa uchafu na adui. Sitaki kuzungumza lile neno sana ambalo tulijifunza siku zile. Kwa anasema kufuta nyuso ambazo zimepakwa uchafu na adui. Kuna watu wamefungwa wasionekane. Maisha yako yamefungwa usije kuonekana. Unaweza ukawa unafanya mambo mazuri lakini huonekani. Unafanya kazi nzuri ofisini huonekani. Unajitahidi sana kwenye familia, wanakutuma na unafanya kazi, wanaonekana wengine wasiofanya kazi. Lakini wewe kila unalofanya unatukanwa. Kila unalotenda halionekani. Iwe ni kwa bosi wako, iwe kwa taasisi yote unafanyia kazi, au iwe kwenye eneo lolote, au kwenye utumishi. Kama umepakwa uso uchafu, yaani umenajisiwa kwenye uso wako, hakuna atakaye kuona. Maana katika ulimwengu wa roho shetani amechukua kismati, amechukua zile baraka zako. Kwa kila unapoonekana mahali hufai, hata kama umefanya jambo zuri alinaonekana halifai. Wengine wanaweza kufanya mabaya wakasamehewa, lakini wewe jambo lako dogo watazungumza miaka.
Ulifanya kosa tu kidogo, wanalikumbuka kila wakati, unajua wewe uliwahi kufanya hivi, wewe ni mjinga kabisa. Lakini kuna wengine wanaofanya mabaya lakini hawazungumzi. Sikia, sio shida ile anasema kwako. Shida ni nini? Ile roho uliyobebeshwa. Na anayobebeshwa roho, kuna kitu cha Mungu amekibeba ndani yake. Hata tunaona hata kama nani, Yesu mwenyewe alikataliwa, maana alibeba kusudi la Mungu. Kuna watu waliokataliwa kwenye maisha yao, maana walibeba makusudi ya Mungu ndani yao. Shetani hafuatilii kitu ambacho hakina thamani, anafuatilia mti mzuri wenye matunda, na anashangaa unaanza kupigwa mawe. Wengine wanakupiga mawe, sema kwamba sasa mimi ni mtu mzuri wenye matunda. Wengine wanapigwa mawe, wanaanguka, wanakufa. Lakini wewe ukikupiga mawe, sema mimi ni mtu mzuri wenye matunda, lazima nitatokeza mbele na watashangaa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia katika hilo eneo. Anasema tusome katika Waebrania ile sura ya 9 na mstari wa 12. Waebrania sura ya 9 12. Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 12 nasema hivi: wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Sikia anasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Na kusoma katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 7, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 7. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 7. Neno linasema hivi: maana Mungu hakututia, anarudia tena, maana Mungu hakututia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Maana Mungu hakututia nini? Uchafu, bali tuwe katika nini? Utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu linasema kwamba wewe hujatiwa uchafu, ulipozaliwa ulikuwa unang'aa, umekuja na baraka zako, umekuja na maendeleo yako, umekuja na vitu vya thamani kwenye maisha yako. Ndio maana kuna wengine wameiba nyota yako wanaitumia, kila unalolifanya linakufa. Maana ulipokuja ulikuja na usafi. Wanachofanya, wanakunyang'anya nyota yako. Wanaposema nyota, yani baraka zako. Wakishakunyang'anya baraka zako, wanakupaka kwenye uso wako nini? Uchafu, ili udharaulike, ili mambo yako yawe mabaya. Ndio maana ni muhimu sana kila unapoenda, sema natakasa uso wangu nipate kusikilizwa na nipate kibali. Ndio maana sema, Bwana, naomba maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Kwa kuna wakati mwingine unaweza kuongea usipate kibali wala usisikilizwe, maana unapotembea unanuka, unapotembea unadharaulika. Na wengine walianza kunuka kidogo kidogo, wanadharaulika, mara unaanza kusikia harufu inaanza kutokea mpaka kwenye mwili, maana mapepo yale yamekaa ndani ya mwili wake, alianza kunuka, anadharauliwa, mara ngozi inaanza kuwa chafu, oh, mashati yanakuwa machafu, anakuwa mchafu mchafu, anajidharau, anajiona kwamba yeye si wa thamani, maana alitukanwa, amewekewa roho ya kunuka, na mara nyingine ngozi inachakaa, na baadaye hata mfumo wake akikaa na unasikia ananuka. Niliwahi kukaa na mtu namna hii, nikamwambia una shida gani? Alikuwa ametoka DRC Congo, alikuwa amekuja. Nilipofika kwa familia yao walinipokea kule. Hasa kwa alikuja, alikuwa amefuata magari ya familia kwao. Akawa amefika pale nyumbani kwao. Alikaa karibia miezi miwili. Wakati anafuata eneo la kufuata magari pale na bandarini. Nikamwambia bwana, sione kama kawaida. Anasema nimetumia perfume za kila aina, nimepigwa sindano za kila aina. Yaani mchungaji, mtumishi, huwezi kuamini wazazi wangu wamenipeleka mpaka Nairobi kwenye hospitali za thamani, nionekane na shida gani? Nikikaa nanuka na nanuka kweli kweli. Nikamwambia ni mapepo, ulikuwa unanuka kwa kudharauliwa ni usionekane, sasa yamekuja mpaka kwenye ngozi yako unanuka. Ule kuona kondoo nini yale mbuzi beberu, si ndio? Sasa akioga kidogo, akikaa kidogo, jasho likitoka kidogo, tayari kama beberu.
Ananuka. Ametumia deodorant zimejaa kwenye begi lake, anatembea nazo, anapenda na perfume anajipulizia tena, akiongeza na joto, nikiongeza na joto la perfume, yaani inazidi kuwa mbaya. Nikamwambia ni mapepo, nikaingia kwenye maombi. Baada ya kuomba mapepo akalipuka, maana tulikuwa nikaomba na jirani mwingine akaja, tukaanza kukemea sema kwamba tumemtesa akiwa form 2 mpaka sasa amefika form 6, tumemtesa na hii hali. Wewe huyu ni wa kwetu, ametoka DRC Congo, huku amekuja kufanya nini? Tukaendelea kuomba, akisema sasa tunaondoka. Baada ya hapo amekaa tena, baada ya wiki moja harufu haionekani tena, akawa safi. Maana aliwekewa roho ya nini? Ya kunuka. Maana ilikuwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, lakini imekuja mpaka wapi? Mwilini. Alianza katika ulimwengu wa roho, watu wanamkataa, wazazi wake wanaona hana akili darasani. Leo ndio mtoto mwerevu anafanya mambo vizuri nyumbani, akituma anaenda wakati mara moja, akiambia jambo fanya anafanya. Lakini wazazi wake wanasema unajua huyu kumwambia jambo lolote anafanya, lakini sijui nini kinachofanya. Kumbe ni roho. Ndio maana unaweza ukafanya wema kwa ndugu zako, ukafanya wema kwa mume wako, ukafanya wema kwa mke wako, maana unanuka, hautaonekana wema, hazitaonekana fadhila kwako, utaonekana kwamba ni mbaya, niwe ni nzuri ya hesabu. Hawezi kuambia congratulations mwanangu, umefanya jambo zuri, hongera sana, akakutia moyo. Anayenuka hatiwi moyo, hata kama amevaa vizuri, wanasema hizi nguo nazo na labda ungenunua ya rangi hii ungependeza, maana unanuka. Huwezi kuambiwa umependeza hata siku moja. Huwezi kuambiwa umependezwa. Ukivaa nguo nzuri utasema huyu naye, maana zinaonekana ni vituko. Hata kama kitu cha gharama kinaonekana kinanuka, mpaka kile wanachokinunua kinanuka, na wakipendezwa watu wanakasirika. Hawezi kusema tunajua kwa kweli, mke wangu apendezwa leo, hongera sana. Oh, mtoto wangu amependeza jamani, nguo nzuri mwanangu, hebu njoo nikuage mara moja. Maana ananuka. Katika ulimwengu wa roho akiwa nini? Roho ya kunuka. Shida sio ya yule anayokuambia, shida ni roho uliyofanya nini? Ulizobebeshwa. Iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye maendeleo, watu wamekamatwa, duka lake linanuka, kila kitu kinanuka. Hujawahi kuona kwamba kuna wakati mwingine unafika nyumbani kwako unaona mtu amefanya nini? Amesimama pale mlangoni, kajisaidia kwenye eneo lako, kwenye mlango wako mtu kajisaidia. Alafu najiuliza hichi kinyesi kimetoka wapi? Alafu ndani ya mlango wako au kwenye eneo la geti lako, si kana kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, wana makusudi ili mji wako unuke. Na wengine wamekuwa wakizua vinyesi kila wakati, wakiona wameshajua vinyesi vya watu wanaweza kuleta vya paka. Paka anakunya mbwa kila wakati, anakunya mbwa, anakunya kila wakati, anajisaidia pale kwenye maeneo yako, kwenye kona za nyumba, kwenye mara paka, mara sijui, yani vituko vya ajabu. Lengo ni nini katika ulimwengu wa roho? Mji wako fanye nini? Unuke. Au unatembea mahali unashangaa wenzako wamepita, wewe unakanyaga kinyesi kwenye kiatu. Kumbe katika ulimwengu wa roho umetegeshewa roho unuke. Alafu amekaa na watu wa heshima, lakini nguo zake zimefanya nini? Zimechanika chanika. Hiyo ni roho ya nini? Ya aibu. Anaota amevaa mavazi ambayo yamechanika, alafu mbele za watu, alafu anajitahidi kujificha, lakini anashangaa jinsi anavyozidi kwenda, anajificha ficha, mara watu wanamwangalia vibaya, wanafanya. Hiyo ni roho, usipoifuta utaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine ya tatu ambayo inaweza kufanya mtu akanuka. Mtu huyu anaota anafunga ndoa. Inategemea hiyo imekaaje. Kuna aina mbili, mwingine anafunga ndoa au mwingine ametumia hiyo roho, anaota ndoto ya kufunga ndoa.
Inawezekana yuko mahali fulani na yule aliyefunga naye ndoa, lakini sura akiangalia haieleweki. Na watu wengine wako kwenye ndoa, lakini anashangaa amelala na mtu anayefanana na mume wake na mke wake, lakini kumbe pembeni chini mke wa kipepo. Kwa utakuta sasa ndoa hii haiwezi kawa sawa sawa. Anajiuliza, mbona kama usio mume wangu au mke wangu? Alikuwa ulimwengu wa roho, kumbe ameshafunga jini ndoa na nini na majini kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mwingine bado kijana, umri wake mdogo, hata umri wa kufika hata kuanza kufunga ndoa bado haupo, lakini anaota kwamba yuko kwenye maisha mengine ya uzinzi na wanawake wa kipepo. Kumbe tayari alishaunganishwa na wanawake wa kipepo. Anapozidi kukua, umri wake unapofika kuoa, hata tamani kuoa, maana amemilikiwa na yule mwanamke wa kipepo toka alipoanza yamkini akiwa form 1 au akiwa darasa la 7, au wengine walifungishwa ndoa kabisa darasa la 4. Pale anaendelea kukua, yule mwanamke wa kipepo anamfuata, anakuta kwenye mahusiano ya uzinzi pasipo kujua. Kwa alitembea na ile roho akijua kama ni kawaida, ni ndoto. Kila wakati akiota yuko kwenye hiyo ndoto, kila wakati akiota yuko kwenye yale mazingira, unaelewa yale mazingira, kila wakati kwenye mazingira yale. Kwa anapotembea ile roho inazidi kukomaa. Baadaye anakuta sasa yale maroho hayamsaidii chochote. Akipata mchumba au kijana wa kumwoa au binti wa kuolewa, unashangaa anapotaka kuolewa anamkataa kijana, anakataa vijana wengi. Baada ya mapepo yamekataa, sema wewe mke wangu, unaanzaje kupata mwingine? Au kama kijana, lile pepo ambalo ni spiritual husband linakuja nasema kule, linakuja namwambia kwamba wewe ni mume wangu, unawezaje kuwa mke mwingine? Kwa hiyo wanagombana na nani? Na fiancé wake na mchumba wake, kuna kuwa na vita, maana ana mke mwingine wa kipepo. Alianza kwenye nini? Ndoto. Na yale majini mahaba kazi yake kuchafua kweli kweli, yaani utaanguka kila eneo. Yaani mpata mtu hata kazi anakosa, anafarakana na watu, anagombana na watu, maana yanakufanya unuke, usije ukapata kibali kwa watu. Hizo ndoto pia ukiota ndoto za namna hiyo, mpendwa, chukua jukumu la kupiga, fuatilia, filisi, futa kwa damu ya Yesu. Itakuwa ni utumwa na utateseka milele. Bwana Yesu asifiwe. Akakuchafua kabisa na akaharibu maisha yako kabisa. Imetokea mimi nikaonyeshwa taarifa za mtu, kila wakati naonyesha taarifa zako, na mwingine akaja mtumishi akaniambia, unajua nimeoteshwa taarifa hii, hebu kaa naye makini na huyu mtu, kaa naye makini. Leo nikasema huyu ananiletea taarifa ni sahihi? Yesu akaniambia sio sahihi. Pamoja ni nani? Mtumishi. Sikia, sikuamini kwa sababu yeye ni mtumishi wa Bwana. Nilimuuliza Bwana Yesu, anayeleta taarifa anaweza akatumiwa ili kutimiza yale aliyoyaota, kusema hakika kumbe kweli hii ni shida. Nikaingia roho nikamuuliza Yesu, asema hakuna kitu kama hicho, hilo jambo halipo. Huyu aliyosema sio sahihi, hajakaa vizuri na mimi, na hizi taarifa ni za uongo. Mtie moyo, asonge mbele kwenye kazi ya Mungu, fanya, mshike mkono, chema marashi ya damu ya Yesu. Kila utakapopita wakaseme hakika tumemwona. Kuna watu watakupigia simu ambao walishaondoka siku nyingi kwako, watakukumbuka. Kuna nguo ulikuwa ukivaa walikuwa wasema umependeza, wataona umependeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mavazi waliokuvisha tutayavua leo kwa jina la Yesu, tutayavua. Wengine mpaka masomo walimu wamewakataa, ndoa zimewakataa, watoto wamekukataa, ofisini kwako wamekukataa. Leo tutaachilia marashi ya damu ya Yesu, tutaogeshwa na hisopo iliyo safi, ukatakasike. Waliokunenea maneno mabaya kwenye hiyo ardhi yako, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, rikaraboseke, tunaachilia damu ya Yesu, tutaachilia marashi na hisopo ya Yesu.
Kubali kusafishwa na damu ya Yesu. Utapata kibali mwanangu, kwa jina la Yesu. Kila utakapopita ukapate kibali, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye elimu yako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye afya yako, ukatakasika kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Kuna wenye uhai wanaomwabudu Jehova. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwabudu Jehova wakisema,
Katika ulimwengu wa roho, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, au uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninajipatanisha na damu yako Yesu, najipatanisha na ukuu wako, najipatanisha na mamlaka yako. Uwe Mungu wangu, uwe msaada kwangu kwenye maisha yangu. Kila roho, kila madhabahu iliyotumwa kunitesa mimi, ninaomba toba na rehema. Uchafu wowote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya kusingiziwa ubaya ninaifuta kuanzia sasa, ninaipiga kwa damu ya Yesu. Aliyetumwa na aliyetuma hizo roho ili mimi ninuke, nisiwe na baraka, nyota yangu iliyoibiwa, ninapiga kila madhabahu iliyokamata nyota yangu, nyota zangu saba ambazo zimekamatwa kwenye anga la kwanza mpaka la saba, ninaonekana ninanuka. Napiga hizo nyoyo, napiga hizo roho, napiga ya mapepo yaliyosimama. Ninavua utu wa kale, navua utu wa kale, mwili unaonuka, mwili unaonuka, mwili unaokataliwa, ninavua kwa damu ya Yesu. Kamata kwenye paji la uso wako, kamata kwa mikono miwili kwenye paji la uso wako, sema ninavua kila roho, vua, ninavua. Ninaomba sasa nitakapojipaka kwenye paji la uso wangu na kichwa changu kikatakasike, mwili wangu ukatakasike, nikapate kibali kila eneo kwa jina lako Yesu, nikapate kibali kwa kila eneo kwa jina lako Yesu. Naomba utakaso wa damu yako thamani kwenye sura yangu kuanzia sasa, nipate kibali cha Roho Mtakatifu. Nitakase Bwana, nioshe Bwana kwa mafuta haya, kila roho iliyopandwa ndani yangu ikaachie maisha yangu kuanzia sasa. Naomba utakaso wa damu ya Yesu. Wakati sasa na utakapopaka mafuta itachoma kila madhabahu. Naachilia alama ya Roho Mtakatifu kaje kutoa utakasike kuanzia sasa. Kila utakalolifanya litakasike kwa damu ya Yesu Kristo na kila hali. Usikike kila eneo, kila utakaposema upate kibali, kila ukiongea upate kibali, jambo lolote upate kibali, ukasikilizwe pamoja na kupata kibali, na nyota yako ikarudi kwa damu ya Yesu. Warudishe nyota yako, warudishe nyota yako, warudishe baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kumiliki na kutawala kiuchumi na kiroho sasa na milele na heshima kubwa. Amen. Paka kwenye paji la uso wako na kwenye kichwa chako. Takasika kuanzia sasa, upate kibali kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta haya uliyoyapaka.
Upate kibali pamoja na kusikilizwa kilaini
Nakusifu Bwana,
na Roho Mtakatifu
nakutukuza.
akae ndani yako sasa kupitia mafuta haya kwa jina la Yesu Kristo hai. Pokea kibali cha baraka ya roho na za mwili kwa jina la Yesu Kristo hai. Takasika, usikilizwe pamoja na kibali na afya
Wafanya
Leo mfalme wako na nafsi yako utolewe kwenye madhabahu zao na achilia damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kuanzia sasa, ukapate kibali. Roho kukataliwa kutoka ndani yako, kila kitu kwa kibali kwa jina la Yesu hai. Pokea uzima na kufunguliwa kwa damu ya Yesu hai. Amen.
Heshima.
Pata kwenye kwa ajili ya uso wako na kinywa chako. Pata kwenye uso wako. Kutoka Dar es Salaam. Na achilia maso Roho Mtakatifu. Na achilia Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Na achilia ukombozi wa damu ya Yesu kuanzia sasa. Na achilia ukombozi wa damu thamani. Mtoto yafunguliwe kwa kupitia mafuta matakatifu. Afunguliwe kuanzia sasa. Takasika kwenye masomo yako na kibali cha Roho